Watoto wenye mazingira magumu na kuwapa jazz. Jumatano na Alhamis na Ijumaa yake itakuwa ni blood donation. Blood donation. Jumatano, wana Simba all over the country, tunaomba sana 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 mshiriki katika uchangiaji wa damu, back to society. Mimi nakwambia ni siri ya mafanikio ya trophies hizi ni kushiriki mambo ya kijamii. Ukiacha ubora wa kikosi na mipango ya bodi na management, tunaposhiriki katika shughuli za kijamii kuchangia watu, wale watu wanashukuru. Mtu akipata damu kutoka klabu ya Simba anafanya hivi, familia yake inashukuru. Zile dua zinakokota, zinatupa mataji haya. Hakuna siri nyingine jamani, bila kumtegemea Mungu. Kwa kabla ya kuanza msimu lazima tufanye haya mambo. Ningeomba all over the country, kila mwana Simba achangie damu, achangie damu, changieni ili benki ya damu ikijaa ina damu nyingi, ina damu ya kutosha, kusiwe na upungufu na uhaba wa damu katika nchi hii. Tunakaa watu na madamu imekaa, tunakula tu maubwabwa, mabilinganya, manini, tunanenepeana matambi. Tukachangie. Tukachangie Watanzania wenzetu. Kuna watu wako hospitalini wanakufa kwa sababu ya kukosa damu, na sisi tumekaa. Tutapata wapi baraka? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, Jumatano na Alhamisi na Ijumaa, all over the country, twendeni tukachangie Watanzania wenzetu au tukaichangie benki ya damu kupitia account zetu za social media. Chiko na Rabi watakuwa wana update vituo ambavyo vimetayarishwa katika kila region. Kama Mwanza ni hapa, kama Tabora ni hapa, kama Dar es Salaam tutakuwa hapa. Unajua sasa hivi account yetu imekuwa, unajua ndo Simba ndo yenye account kubwa kwenye social media kuliko account ya club yote East and Central Africa. Na kama miskini nirudie, niongeze volume. Yaani account yetu inafuatiliwa kuliko ya klabu yoyote ile Afrika Mashariki na Kati. Na tupo ndani ya top 5 out of 10. Eti. Rabi? Top 10 Afrika. Katika clubs ambazo zina ufuasi kwenye social media tupo katika top 10 Africa. Alafu nikisema another level mnasema haji mdomo. Ah, unataka sasa niseme nini? Hebu ya top 10 ya Afrika tumo. Guys, kupitia account zetu kina Rabi, kina Chiko watakupeni updates namna ambavyo tutakavyoweza sasa kuwataarifu Watanzania vituo ambavyo wanapaswa kwenda kushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu. Hiyo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Shughuli iko Alhamisi, tunaendelea. Ni Champions Week, eh? Sawa, Champions Week. Activities every day. Alhamis, Mungu akitujalia, tutakwenda shule ya Uhuru. Sehemu ya nani? Ha? Alhamis, Mungu akitujalia, tutakwenda shule ya Uhuru. Pale tutakwenda na wachezaji wa Simba ambao mpaka wakati huo kikosi kile kitakuwa wote mshakijua. Tutakwenda pale shule ya Uhuru. Pale mnajua kuna kituo maalum cha watoto ambao wana matatizo mbalimbali, aidha wamezaliwa na matatizo ya ubongo, wengine macho, wengine viungo, wengine yani watoto chungu mzima wapo pale. Sasa lazima tukatembelee, tukapeleke pale chochote ambacho klabu imejaliwa, na hususan wametuambia wengependa katika mazingira haya na nini. Huwa sipendi kuitaja direct, lakini kwa sababu wakati mwingine huwa tunalaumiwa. Na mahali niliona siku moja nilikwenda na rafiki yangu Hamisa kupeleka msaada fulani kwenye kituo cha yatima. Sema sasa kwa nini mnatangaza? Anatakiwa mnapotoa mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue. Guys, ni kweli. Lakini kule kwenye Uislamu kule ambapo mimi ni muumini wake, kiongozi wetu Mtume Muhammad ana hadithi moja anasema, innamal a'malu binniyat, hakika ya nia ni kile ulichokusudia. Intention yako ni nini? Ni kutangaza kwa maana ya kujifaharisha au kuambia watu wa inspire watu wengine na Watanzania wengine na celebrities wengine watoe? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaenda kupeleka msaada sio kwa nia ya kutangaza, lakini una inspire hawa wengine ambao unawaona hawajali jamii, wanavutika. Ndio tunachokifanya. Na klabu ya Simba haipeleki misaada kwenye vituo yetu kwa nia ya kujionyesha. Kama club tunakwenda kwenye society yetu ambayo imetusupport, tunakirejesha kidogo. Kwa hiyo siku hiyo ya Alhamis tutakwenda pale na wachezaji wetu Uhuru. Na katika hizi siku kuna siku ya wadhamini, nadhani tuliipanga. Watafanya. Lakini siku ya Ijumaa, Mungu akipenda, panapo uhai na majaliwa, kwanza nisisahau Jumatatu ile siku nilosema utalii, Jumatatu pia kutakuwa na press conference ya kutaja timu tutakayokuja kucheza nayo. Maana leo msitaki hilo swali, haipo, sijui. Sijui kama Barcelona, sijui kama sijui. Jumatatu ndio tutafanya press ya kutaja viingilio, timu tutakayocheza nayo, kick off itakuwa saa ngapi, mechi ni tarehe 22. Kwa hiyo hiyo siku ya Ijumaa sasa tarehe 21 kutakuwa na press conference baina ya watu wa technical timu zote mbili, mwenyeji ambaye ni Simba Sports pamoja na mgeni ambaye hatumjui, ambao watakuja captain na kocha wao, na huko captain na kocha wao. Jumamosi ndio Kidilemwali Kivika, Wazaramo wanasema Kidilemwali, kitu ambacho nataka ni surprise. Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda, sio Tanzania, kama nitakosolewa, maana najua sasa hivi kuna watu wananiangalia tu nikosee waanze kuniandikia makala. Unamwandikia makala dude kama aji utasema. Unasikia? Kwa mara ya kwanza klabu ya Simba inakwenda kutumia viwanja viwili kwenye tukio moja. Nisikizeni vizuri. Yaani siku ya mechi yenyewe kilele, tutatumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru kwa kuweka screen makubwa yale. Sababu mwaka jana tulikaribia kuhemewa. Sasa kwa ukubwa wa siku ya Simba Day ya safari hii, uwanja wa Taifa peke yake hautoshi. Tumeomba wenzetu wa serikali, yes. Yes. Another level, sio next, another level. Tutatumia viwanja viwili vya Taifa na Uhuru. Kutakuwa na, tutataja vile viingilio huku, kiingilio jukwaa hili bei gani, lakini tutaweka maskrini ya hatari mule ndani uwanja wa Uhuru ambayo kila mwana Simba ataona, na kutakuwa na surprise ambayo hamjawahi kuiona hiyo siku yenyewe. Naomba tu mniombee, maana najua sasa hivi lazima kuna watu sasa hivi wanatietia viubani sauti hii ikauke. Baada ya press ya leo, press zilizokuja sitaki niseme tena. Hayo niombee tuombee klabu ya Simba, lakini tutakuwa na surprise ambayo kusema ukweli itashangaza. Nataka ili tukio hili baadaye kwa ukubwa wake yenyewe serikali ikiwapendeza yenyewe, sio kwa sisi kuwaomba wala tuwaombi, yenyewe ikiwapendeza huko miaka inayokuja, kwa sababu ya ukubwa wa hili tamasha, waone kuifanya official holiday ya kinchi ikiwapendeza. Kwa sababu ni dude tunalifanya ambalo halijawahi kufanya. Unajua, ngoja niwaambie, tamasha kubwa zaidi la kiburudani na kimichezo nchini linaloongoza ni la Simba. Tunakwenda kuzuia viwanja viwili, haijawahi kutokea. Mwaka jana, niwape siri, rafiki zetu walifanya Jumapili, hawakufika hata 40,000. Sisi tumefanya Jumanne, siku ya kazi, full house na nje nyomi. Nimetufanya mwaka huu tuombe viwanja viwili. Yaani muone tuko wakubwa kiasi gani.
Siku ya kazi